Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye ufahamu, tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuzaliwa tena upya. Kwa wale wazungu wanasemaga ni birthday yake. Sasa tumeona ni wengi wameweza kumuishi Mheshimiwa Rais Magufuli aishi miaka mingi na yenye amani tele ili aweze kulitumikia taifa letu la Tanzania. Lakini tukienda katika upande wa Idris Sultan, aliweza kumuishi kwa utofauti kabisa, kwani aliweza kuposti picha Instagram hiyo ambayo unaiona katika screen yako, kisha akaandika kwa siku moja tukabadilishana kazi ili aenjoy birthday yake kwa amani, kisha akaweka vile viimoji. Sasa hii imeweza kuleta gumzo sana mpenzi mtazamaji, mpaka tukamuona Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ndo mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam akasema, naona mipaka ya kazi yako huijui. Nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi uwaambie Makonda kaniambia nije, utakuta ujumbe wako. Alafu akamtagi Idris Sultan. Na hii mpenzi mtazamaji ni posti ambayo aliweza kuiweka Instagram. Sasa tukaona tena baada ya haya aliyoyasema mkuu wa mkoa Paul Makonda, kukaja tena gumzo mitandaoni mpaka akaja tena kuposti Mheshimiwa Dr. Kigwangalla akasema, nimeambiwa kuna msanii wa vichekesho anatafutwa na polisi. Akikamatwa mniambie, nitajitolea mwanasheria wa kwenda kumwekea dhamana na kumtetea. Kisha akaendelea kwa kusema, rais wetu ni mtu wa watu na imejidhihirisha kwa jinsi wananchi walivyojitolea kumwombea dua siku ya kuzaliwa. Kwa kweli wameonyesha upendo. Sasa hapo mpenzi mtazamaji, unalionaje hilo kupitia posti ya Idris Sultan alafu na kauli ya mkuu wa mkoa, lakini pia tukaja kwa Dr. Kigwangalla kwa hayo aliyoyasema, lakini pia sisi watangazaji tukasema pia sio vibaya kumtafuta mwanasheria ili aweze kutuambia, je, hili ni kosa Idris Sultan alilolifanya au ni kuonyesha upendo kwa rais wetu wa Tanzania siku yake ya kuzaliwa. Sasa kupitia kauli ya mwanasheria amesema hivi, hakuna makosa yoyote kwa sababu hii imeonyesha ni Watanzania wameonyesha upendo kwa rais wetu, lakini labda ingekuwa hii picha ingetumiwa katika drama nyingine za kimichezo, hiyo ndo ingekuwa haifai. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa wewe hili unalionaje kupitia kauli hizi za wakuu wetu watatu ambaye ni Paul Makonda mwanasheria, lakini pia na Dr. Kigwangalla? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini za kuniambia umelionaje, lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.